Kiwanda? Eneo hili lililo kanisa tuliwapa kwa ajili ya kujenga kiwanda. Nauliza, maana wewe ndio unawatetea na umekuja mkali sana, unawazuia wasilipe kodi ya pango. Nauliza, eneo hili kanisa tuliwapa kujenga kiwanda? Hujui mheshimiwa diwani. Hujui, sasa unatetea. Sasa nauliza, unajua watu hao wanalipa kodi ya pango la ardhi? Ndio. Ndio. Anauliza wamekodishwa. Bana, mimi naomba niongee na uongozi ulioko hapa tafadhali. Mama, diwani sio mmiliki wa ardhi. Sisi tunataka kujua kama eneo hili linalipiwa kodi ya pango la ardhi. That's all. Mnalipia? Jamani, hawalipi kodi ya pango la ardhi. Lakini historia ya hapa sisi tunaielewa. Eneo hili ni eneo la kanisa, lakini ndani yake kuna Wachina wamepangisha, wana viwanda. Sisi hoja yetu kwanza leo inaanza na ulipaji wa kodi ya pango kwa eneo lote, hekari 400 na nini? Na 10, si ndio? Hekari 410 zilizoko hapa zote zimeendelezwa. Ndani kuna viwanda, waandishi wa habari wenyewe mmeshuhudia, tumepita hapa, kuna viwanda vinajiendesha. Kwa hiyo wana uwezo wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Kama ni kanisa, kama wamepangisha, kama nini, wana uwezo wa kulipa kodi ya pango la ardhi. Kilichonileta mimi kama mkuu wa kitengo cha kodi ni kujiridhisha huenda kiwanja hiki kimegawanywa, labda mtu huyu ana hati. Kwa hiyo nimekuja kuulizia, bado wanasema wao ni wapangaji wa nini? Wa kanisa. Kwa hiyo eneo hili lote limeendelezwa, lina viwanda, lina magereji kama tulivyoona. Kuna Wachina wanafanya kazi, sio hawalipi kodi. Hii sio sawa. Kodi ya pango la ardhi ifanye nini? Ilipwe na kila mmiliki wa kipande. Mimi natoa rai kwa taasisi zote za umma, za kidini ambazo zinatumia ardhi kibiashara, ni sharti walipe kodi ya pango la ardhi. Tumejionea sisi wenyewe uwezo, hata uwezo wa kulipa wanao, lakini wanakaidi kulipa kodi hizi. Kwa hiyo ni rai yangu kwa kila mmiliki wa kipande cha ardhi nchini alipe kodi yake sasa. Na namuomba afisa ardhi mteule wa Temeke, toa notisi ya kuvunja masharti ya uendelezaji kwenye eneo hili baada ya kuwa kodi zetu zimelipwa. Watu hao wamevunja masharti ya nini? Ya uendelezaji. Wapewe nini? Njoo tafadhali. Watu hao wamevunja masharti ya uendelezaji. Kagua, fuatilia hati yao inasema nini? Je, matumizi hayo, kama wameweka vitu ambavyo vinakiuka masharti ya uendelezaji, wapige notisi. Ukiwapiga faini, haya majengo yote na maendelezo haya ni faini hela nyingi. Serikali tutapata fedha nyingi kwa sababu watu hao wamevunja. Hawalipi kwanza kodi ya pango la ardhi, lakini cha pili wamevunja masharti ya uendelezaji. Huku tulitegemea ni eneo linatumika kwa kazi za kanisa. Kuna housing estate, kuna viwanda, kuna sheri, kuna kila huduma, kuna maduka zaidi ya 200, kuna kila huduma hapa, lakini kodi hailipwi hata shilingi moja. Wizara imeandika barua, manispaa imeandika barua, wamepelekewa hati ya madai. Waziri mwenye zamana alitangaza taasisi zote zilipe kodi ya pango, bado wamekaidi. Hii sio sawa, na tuchukue hatua baada ya siku 14. Ile notice ina expire lini? Tarehe 26. Mimi naomba tarehe 26 tupeleke mahakamani, tupate order, tukamate, tufunge viwanda vyote mpaka kodi yetu itakapokuwa imelipwa. Denis Masami kutoka Wizara ya Ardhi. Ndio niko katika kiwanja namba inaitwa Farm, all the piece of land situated at the north bank of Mosinga River at Mtoni. Naam. Na tumekuja kudai kodi ya pango la ardhi, na kwa sasa mnadaiwa kodi inafikia bilioni 1 na milioni 200 na hailipwi licha ya mheshimiwa waziri kuwa taasisi hii iliitwa kwenye kikao chake na alishaelekeza kodi hizi zilipwe, lakini tumeona taasisi hii hailipi.
Ndio, ndio,
Sasa tuko hapa kwenye eneo la kiwanja na wamesema wewe ndio msemaji.
inawezekana. Kwanza pole, lakini cha pili, taarifa kwamba tumeitwa kwenye kikao na waziri, sifikiri kama ninayo mimi, sina kumbukumbu hiyo, vinginevyo tungefika.
Ndio. Ndio. Ndio, lakini umeletewa hati za madai mara kadhaa na manispaa ya Temeke. Ni kweli?
Hati za madai zimefika, lakini pia na ni vizuri pia na mimi ukanielewa, hati za madai Hati za madai zimefika, isipokuwa mimi sio katika structure, mimi sio wa mwisho.
Ndio. Ndio, niko tayari kusikia. Ndio.
Kwa hiyo zinapofika ninafanya sehemu yangu alafu naziforward juu pia, kwa sababu zinapaswa
Tuambie ni nani sasa hajafanya sehemu yake. Inaonekana wewe umefanya sehemu yako. Nani hajafanya sehemu yake? Kwa sababu wewe ndio msemaji. Tumepewa wewe ndio msemaji wa taasisi.
Sasa unajua umenipigia simu sasa hivi, nimekusikiliza, lakini sasa naona kama mimi vile unanicrush ninavyotaka kueleza.
Ndiyo kiongozi. Naam. Sija crash, sija crash. Niko na wewe mzee.
Hapana.
Tuendelee.
Wewe ni inawezekana ni mamlaka, wewe ni mamlaka ya serikali fine, lakini pia sisi ni taasisi pia.
Ndiyo kiongozi.
Na kwa sasa ni tukisikilizana inaweza ikatusaidia kuliko approach ambayo unafanya.
Mimi nimeshakwenda chini. Mimi kazi yangu ni kudai tu kodi kiongozi. Tuendelee.
Sawa, katika kudai kodi pia ndio hivyo unipe nafasi ya kukwambia.
Naomba kusikiliza kiongozi.
Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kweli hizo documents zimefika ofisini. Ile ya kuitwa na waziri sina. Kama kuna mtu yote kwenye ofisi yako anaweza kaeleza kwamba alileta.
Uko kwenye waziri tumeshatoka mzee. Ulishapokea hati za madai. Sasa kodi hailipwi kwa nini? Hiyo ndio hoja yetu tu.
Sasa sifikiri pia hata hilo kama la kuongea kwenye simu, kwa sababu mimi kwenye statement ya mwisho hiyo inatakiwa itolewe na nyumba ya wadhamini.
Ndio.
Nyumba ya wadhamini, mwenyekiti wa nyumba ya wadhamini Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania
Ndio. Lakini wewe ndiye mtendaji mkuu kiongozi.
ni mtendaji, lakini
Kama mtendaji mkuu unatakiwa kujua ndio kazi zako hizi. Na mimi nimepewa wewe ndio msemaji.
sasa nisikilize, umesema msemaji, yaani msemaji wa mwisho ni Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania.
Lakini mtendaji ni wewe.
Mimi ni mtendaji ambaye nafanya kazi pia kwa maelekezo yao, sio kwamba nafanya tu vile ambavyo mimi naona nini nifanye. Kwa mimi nafikiria
Sisi tuko tayari kukuona mkuu, tuko tayari kukuona ofisini tuongee ana kwa ana. Uko wapi na leo sisi tuko tayari.
sasa, mimi niko Ilala, Moshi, Arusha, niko hapa ofisini.
Ilala. Ilala, sawa tunakuja. Ilala Moshi.
Sawa. Arusha, Moshi, Arusha.
Na naona mimi uliza mpaka hiyo nipe kama baadaye sisi nafuatilia sehemu gani? Sasa elezo sisi sijui sasa
Njo Wizara ya Ardhi.
ipo wapi wizara ya
Mtauliza
Posta.
Au manispaa.
au Manispaa ya Temeke.
Manispaa unapafahamu?
Temeke.
Ya Temeke.
Manispaa Temeke ya
Ofisi za ardhi.
hata ya kama posta
Posta karibu na Ikulu.
Posta, kuna posta karibia na Ikulu.
Uliza Wizara ya Ardhi.
Mama, lipa kodi ya ardhi.
Kodi sisi nalipa mpaka sisi TRA nipe sisi kodi nini
Sio
Ah.
yote nalipia
TRA, kodi ya pango la ardhi ni tofauti na hiyo ya ardhi hii, tofauti na hiyo.
na ardhi.
Land.
Kama tofauti mambia tofauti sasa sisi hajui, najua lipa kodi, lipa hiyo TRA kujenga ya pango jenga nini
Land rent.
Hilo linaitwa kodi ya majengo.
yote.
Kama umelipa kodi ya majengo, bado kuna kitu kinaitwa kodi ya pango la ardhi.
Ndio. Land rent mwambie.
Na hiki kiwanja kinadaiwa bilioni 1 na milioni 200.
Land rent.
Haya, bye.
Lakini hiyo sijui.
Haya.
Au mwachie contract.
Sawa sasa. Wizara ya ardhi.
Ndio hicho chokuwa nataka.
Haya, leta tukuandikie. Lakini usije mkanitumia chochote humo, maana namba itatumika vibaya.
Hamna shida sasa.
Hata mlivyokuwa mnatuoji tulisense tu kwamba mnataka kusema hayupo au ana kazi nyingine. Ndiyo, hii sio sawa. Na mimi ngoja niwaambie, ninafuatilia ulipaji wa kodi ya pango la ardhi ya eneo husika. Viongozi mnanikwepa, kila mmoja anasema sio msemaji. Kila mmoja anasema sio msemaji. Nani aliye saburizi? Tumeenda tumemfuatilia Lake Oil. Lake Oil, niambie eneo hili lako unalipia kodi ya pango la ardhi, kituo cha mafuta? Amesema mimi nimepangishiwa na kanisa. Na natoka hapa naenda makao makuu ya Lake Oil wanipe mkataba ili nijue kwamba kanisa lina enjoy. Kwa nini usilipe kodi hata kidogo? Inaweza yakawepo migogoro, watu wamevamia na nini, lakini kuna sehemu tuna enjoy. Sasa kwa nini sio sawa? Mimi nasema tulipe kodi ya pango la ardhi, hii sio sawa. Na sisi tunaondoka hapa kwenye jengo hili kwamba uongozi umekataa kuonana na sisi. TBC wako hapa, vyombo mbalimbali viko hapa, vitakaa muda wote vinamsubiri katibu ambaye ametupa appointment sasa hivi anasema ana watu wengine na hajui ni wakati gani atatuona. Sisi tunaondoka, lakini tunawaambia taasisi lipeni kodi ya pango la ardhi. Na naendelea kusema hati ya madai ina expire tarehe 26. Tutakamata mali, tutafunga viwanda, tutafunga nini ambavyo vinajiendesha na kodi hailipi. Na tutakamata mali ili kufidia kodi hii. Hii sio sawa jamani. Ardhi hiyo inatumika kibiashara, sio maskini. Hawa watu sio maskini, sio charitable. Taasisi hii ni ya dini, ni kweli, lakini kazi zinazoziendesha ni za kibiashara, hizo zilipiwe. Eneo la kanisa tutaondoa. Eneo la kanisa linatoa huduma ya kidini, tuko sawa, tunaelewa na sheria yetu imejali maeneo yote ya kidini yanayotoa huduma za kidini hatulipishi kodi.
Lakini viwanda, sheri, na mnachukua fedha na mna mikataba, hamtaki kulipa kodi. Hiyo sio sawa. Na mimi nalisema hili na nasema kila mmoja hapa ananikwepa, na sasa mmekataa nisiongee na mtendaji. Hii ni bureaucracy, mnajua kwa vyovyote vile sitakaa muda mrefu na siwezi kusubiria for a long time. Siwezi kukaa hapa nadai kodi nchi nzima, nikija nikakaa hapa nasubiria kwa muda ambao haujulikani, na mtu amenipa appointment, njoo njoo unione. This is too bad, very sad. Naondoka nikiwa very sad na nasema taasisi hii haifanyi vizuri. Asanteni.